Haleluya. Haleluya. Waweza keti. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Habari ya siku tele. Wazima wote. Hamjambo. Watoto wametoka, nitaka kusikia sauti yao wakisema hatujambo. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kusoma neno la Mungu nakatazwa hapa sasa. Sijui ni nini. Kuna nguvu ya Mungu sana hapa. Emmanuel, Mungu akubariki. Amen. Niombe dada zake Emmanuel wasimame. Mkijibu swali hili mtafanya nisome neno la Mungu. Siwezi kuendelea sasa. Nani ni Mama Pauline? Mama Paulina kati yenu. Wewe ni mama nani? Yule mwingine, dada zake Emmanuel. Kuna kale katoto ka kiume ulikuwa nako. Unaitwa nani? Mama Paulina. Na wauliza jambo moja. Moja tu. Mmemuona Mungu wa ndugu yenu Emmanuel akitenda. Haleluya. Swali moja. Mko tayari dakika hii kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu? Mko tayari kuokoka leo? Tayari? Come forward. Shangilie Bwana Yesu. Then we can proceed. Hallelujah. Pastor, karibu. Njoni, sogea mbele madhabahuni hapa. Pastor, karibu. Hallelujah. Hatusubiri mwisho wa ibada. Hallelujah. Pastor, karibu.
Kanisa, simama juu.
Hallelujah.
Hii ni neema na sauti ya Mungu kwa wageni wetu. Wewe ambaye bado umekaa unaweza ukasimama, kwa sababu huyu aliyesimama hapa ni mfalme wa wafalme wa dunia hii. Nyosha mkono wako mbele. Ninyi mtasema maneno haya, nishike mkono wangu, utatamka neno ninalolisema. Sema, Baba Mungu,
Baba Mungu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Asante kwa neema ya wokovu na kifo cha Yesu msalabani.
Asante kwa neema ya wokovu na kifo cha Yesu msalabani.
Damu ya Yesu inayonena mema inene msamaha na kibali mbele zako Mungu.
Damu ya Yesu inayenena mema inene salama na kibali mbele zako Mungu.
Kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, futa kila makosa, kila dhambi, kila maovu katika maisha yetu.
Jina la Yesu tunakuja mbele zako Baba, futa kila makosa, kila dhambi, kila maovu katika maisha yetu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ututakase.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ututakase, kwa damu ya Yesu utulinde, nasi nami ninaamini wewe Bwana utakuwa nami ukiniongoza katika maisha yetu.
Kwa damu ya Yesu utulinde. Nasi nami ninaamini wewe Bwana utakuwa nami ukiniongoza katika maisha yangu. Ninakiri ya kwamba wewe peke yako, wewe peke yako ni njia na kweli na uzima.
Ninakiri ya kwamba wewe peke yako, wewe peke yako ni jina la kweli na uzima.
Kwa jina la Yesu, andika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Nami nimeamini, nimeokoka pamoja na familia yangu na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Amina, nimeokoka pamoja na familia yangu na uzao wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ngoja tuombe kwa ajili ya watoto hawa. Baba, ninakushukuru kwa kuwa Roho umesema na kinywa cha mtumishi wako, na hawa wamekaribishwa wakiosha mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Wameamini katika moyo na kukiri katika vinywa vyao. Ndipo ninapoamuru neema katika maisha yao, hawatafungwa tena na nguvu za giza wala nguvu za kipepo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho zozote zile zilizowafunga za ukoo, za miungu, za mizimu, achia, utakwenda naye katika wokovu. Amekombolewa na Yesu, ametoka. Neema ikaje juu yako na uzao wako. Kila magano ya mababa na ukoo hayatasimama tena, kwa kuwa unatwaliwa na umetwaliwa kwa mwana wa Mungu leo, kwa nguvu na uwezo wa jina lipitalo majina yote. Bwana akufanyie nafasi wewe na uzao wako, na kila kamba za kuzimu na minyororo ya kipepo haitasimama tena. Pokea muhuri, pokea alama ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, makofi makubwa kwa Yesu. Makofi bado hayatoshi, makofi. Makofi kanisa, haleluya. Haleluya. Yes. Ninakusalimu sasa kwa uhuru wangu mzuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Binafsi ninayo furaha nikisimama mbele yako nikikuona una nguvu, umependeza, una ujasiri, bado unaendelea kumpenda Bwana. Amen. Lakini nafurahi nikiwaona ndugu zangu wa kuzaliwa, wale wa Mama Asa, wale wa Mzee Matayo, kina Anti Maria, eti Anti Maria. Yaani ukiwa madhabahuni ukawaona ndugu zako wanaenda mbinguni kama Emmanuel, tayari unao dada zako, ni furaha. Amen. Na ni ahadi ya Mungu ya kwamba muamini Bwana Yesu nawe utaokoka na nani? Na nyumba yako. Kama umeokoka nyumba yako bado una kazi ya kufanya. Haleluya. Manake ahadi ya Mungu ni timilifu, ni ahadi inayodumu milele. Haleluya. Na ni ndio inabaki kuwa nini? Ndio. Hata mtu aseme hapana, it is ndio. I'm told we have a Holy Spirit Summit, eh? Nimeona matangazo kwamba we have Holy Spirit Summit, the illumination. This is fantastic. Hallelujah. Tunapiga na kizungu kidogo, sinaruhusiwa? Ninyoke na kizungu moja kwa moja, sinaruhusiwa? Eti sinaruhusiwa? Hallelujah. Mungu awabariki wanahabari. Ninakuwa sipo, lakini niko informed na kila kinachoendelea kanisani kwangu, kanisani kwetu. Amen. Hallelujah.
Mungu akubariki. Nilikuona kwenye mkutano ule ukiwa unakimbia unawaimba siku zote zote zote, Yesu ni Bwana, unasikia raha. Haleluya. Si ndio? Au sio wewe katibu? Na watu wako nyuma yako wanaimba, wanafurahi, inapendeza. Amen.
Ile ilikuwa dhambi na dhambi.
Haleluya. Umeona? Nilimpigia Bishop simu nikamwambia, Bishop, mbona ninapewa wimbo mwingine mzuri nikiwa na safari? Haleluya. Kwa hiyo huwa ninafurahi ninavyoona mnaendelea mbele, mnafanya kazi ya Mungu. Amen. Hata ili zulia hapa mimi limenibariki. Nilikuwa namwambia mama askofu kumebadilika eh? Lile lingine lilikuwa limechoka. Lilikuwa limechoka choka kama vile watu ambao hawana nguvu ya Roho wa Mungu. Lakini hapa barabara. Amen. Hapa nini? Usichoke, usichoke kumtumikia Mungu. Haleluya. Mama Yusta, Mungu akubariki eh? Amen. Yaani umeanza huduma mimi nikiwa bado karibia nataka kuanza shule. Mungu akubariki sana. Na bado uko chuma unadunda. Haleluya. Mimi nitamwambia mke wangu akununulie spika ndogo ya kuhubiria. Haleluya. Amen. Yes, ili utakapokwenda pale Manyovu pale, juzi nilikuwa Buhigwe. Kwa hiyo ukiniambia unaenda maeneo yale, nilikuwa mwezi wa 11 ule, eh? Nilikuwa kule. Ukiniambia unaenda mitaa ile, nasikia furaha sana. Mke wangu ni mzuri, hana roho mbaya, ni mtoaji kuliko mimi. Spika atakununulia. Ukafanye kazi ya Mungu kwa kipindi hiki ambacho bado Mungu anakupa neema ya utumishi. Haleluya. Haleluya. Hakuna kulala, hakuna kuchoka, tumepewa moja tu, kufanya kazi ya Mungu. Huwa wakati mwingine natumia gari ile ya askofu. Haleluya. Si ndio? Nina uhuru huo kwamba hii naiomba niiendeshe nisikilize, ni nzima au ni mbovu, inagonga gonga au vipi, tairi zake zinapata pancha au hazipati, nipe mimi wiki mbili. Nikaenda nayo siku moja Moshi, ikiwa ina ile lebo imeandikwa nini? Yesu amefanya nini? Sasa jamaa wakaanza kunifuata kwa sababu umetumwa kwetu, umetumwa kwa nani? Mimi nikwambia someni gari inasemaje? Haleluya. Hebu soma maneno ya Mungu kwa ufupi sana kuhusu barua. Tujifunze neno la Mungu kuhusu barua. Sema barua. Wangapi wamewahi kuona barua? Nyosha mkono. Nilijua tu, nyosha mkono. Wale wa mwaka 2000 kuja mpaka huku hawajui barua. Si ndio? GNZ hawajui nini? Wanajua kubip, wanajua text, si ndio? Wanajua SMS, lakini hawajui barua. Haleluya. Ukiwauliza vijana hawa wa miaka 99 mwishoni 2000 hawajui barua. Lakini tuulize sisi wa miaka ya 40, kina mzee Hendana, baba yangu mdogo Hendana yuko wapi leo? Na mama Hendana, mama yuko wapi? Mungu akubariki. Huwa nikifika hapa napenda kwanza kuwaona. Ukimuuliza mama Hendana habari ya barua, atakwambia alivyokuwa anaandika barua wakati mzee Hendana ndio mchumba wake. Atakwambia alivyoandika barua, yale maneno yalikuwa maneno ya namna gani, atakwambia. Haleluya. Atakwambia jinsi alivyotulia naumba herufi na kuhakikisha inamfikia mzee Hendana, atakwambia. Haleluya. Barua, soma Wakorinto wa pili 3. Msomaji mzuri, msomaji mzuri sana. Wakorinto wa pili 3.
Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili sura ya 3, mstari wa 2 soma mpaka wa 3.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3.
Sauti yako mbona haitoki? Nikupe hii maki yangu basi.
Haleluya.
Haya.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema, ninyi ninyi barua yetu
Aha. Ninyi ninyi barua yetu
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
inajulikana na kusomwa na watu wote.
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Mnadhihirishwa kwamba
Mnadhihirishwa kwamba
mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu.
Mmekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu,
iliyoandikwa si kwa wino,
iliyoandikwa si kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai.
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Sema mimi ni barua. Sema kwa sauti, mimi ni barua. Paulo analiandikia kanisa la Korinto. Anawaqualify wa Korinto, watumishi wa Mungu, wanafunzi wake, ya kwamba ninyi ni barua. Haleluya. Na anasema ninyi ni barua yetu. Nilikuwa nashangaa jinsi askofu alivyosema hapa. Paulo anawaangalia wa Korinto, watu waliowafundisha maneno ya Mungu, akawa anasikia fahari ndani yao, anajivuna kwa ajili yao, kwa jinsi ambavyo walijitoa, walikuwa ni waaminifu, walishika agano, wakalishika neno la Mungu. Akasema ninyi ni barua yetu, akiwa na maana kwamba hata kama hayupo Korinto, lakini anaupata ushuhuda wa Wakorinto. Sema amen. Haleluya. Hata kama hayuko Korinto, lakini bado alikuwa anapata ushuhuda wa watumishi wa Mungu walioko Korinto. Ni Paulo huyu huyu ambaye ukisoma kwa Wagalatia 3 anawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa huna akili tutasema umetukanwa. Tuambiane ukweli. Ukiambiwa huna akili tutasema umetukanwa. Lakini Paulo mtumishi wa Mungu akiwa katika roho, mtu ambaye alikuwa anapenda kuona watu wanasimama, wanaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, akawaambia Wagalatia, I am sorry with you, msio na akili. Umeona? Maana walianza kujichanganya na kuacha kushika imani na kuenenda nje na injili ya kweli ambayo yeye Paulo na mitume wenzake watumishi wa Mungu waliipanda. Ndio maana ukisoma ile Wagalatia wa kwanza pale juu, anasema yeyote aliyeleta injili, aliyekuja kupanda injili tofauti na ile injili ya ukweli tuliyoipanda, amelaaniwa. Haleluya. I like Paul. Hakuna masiara masiara. Haleluya. Hakuna kubembelezana. Huna akili, huna akili. Ukihama kanisa kama ni injili ya Paulo siku hiyo alivyokuwa kanisani, sijui Wagalatia walikuwaje. Wangeondoka wote wakasema tunakuachia kanisa lako. Lakini alisimama katika imani akijua ya kwamba Mungu aliyemuita alimuita afanye nini, na yeye alikuwa barua. Haleluya. Haleluya. Yeye alikuwa ni barua, na wote aliyowazaa katika roho aliwaqualify kuwa barua, kwamba ni watu ambao wakisomwa mtu anapata ujumbe. Haleluya. Haleluya. Barua ina sifa zake. Amen. Barua ina sifa zake. Sifa ya kwanza ya barua ni lazima iwe na ujumbe. Barua ni lazima iwe na ujumbe kamili. Haleluya. Tena ujumbe unaoeleweka. Haleluya. Hiyo ni sifa ya kwanza ya nini? Ya barua. Amen. Msiposema amen, pastor alisema tukiingia kanisani mbele ya wachungaji sisi wote ni wagonjwa, eh? Sisi wote ni nini? Sasa nenda kituo cha polisi mbele ya wale jamaa waliokuwa kaunta. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Haya, mmoja anasema ukiwa kaunta pale polisi pale, na wazungumzia wale jamaa ambao ni askari kama mimi, si ndio? Ukiwa mbele yao wewe ni nini? Moja ni mhalifu, mbili mtuhumiwa, hata kama ndio umeenda kushtaki kwamba nimepigwa na mke wangu au nimepigwa na mme, wewe ndio mhalifu wa kwanza. Wewe ndio mtuhumiwa wa kwanza. Tunakwambia kaa hapa utusaidie, tuone utakatifu wako. Haleluya. Sasa ukishindwa kusema amen, wewe ni mgonjwa kweli. Haleluya. Maana hapa hatuko kituo cha polisi. Tungekuwa kule kwenye mambo yetu, ndugu zangu wanajua, ningekuambia wewe ni mhalifu, lakini usiposema amen, wewe ni nani? Sasa kubali kama ukweli wewe ni mgonjwa. Paulo anasema ninyi ni barua. Nimesema sifa ya kwanza ya barua ni ujumbe. Ujumbe ulio kamili.
Lakini sifa ya pili ya barua, kwa haraka haraka hawa Gen Z waweze kujua angalau sifa za barua, wanazisoma shuleni huko. Sifa ya pili ya barua, sifa moja nzuri sana. Barua lazima iandikwe kwenye karatasi iliyo safi. Amen. Hakuna barua inayoandikwa kwenye karatasi chafu. Ndio maana mtu akitaka kuandika barua kipindi hicho, unamtuma mtoto anaenda ananunua karatasi nyeupe isiyo na mistari. Mzee ananielewa, Mungu akubariki. Au yenye mistari lakini lazima iwe safi. Amen. Huwezi kuandika barua kwenye karatasi iliyo chafu. Ujumbe hautasomeka. Ujumbe unatakiwa kutoka kwenye karatasi iliyo safi. Sema amen. Sifa ya tatu, barua inaandikwa kwa kalamu iliyojaa wino, kwa kalamu yenye wino wa kutosha. Amen. Wino usio na kalamu, kama hiyo kalamu yako hiyo haina wino, hiyo haifai kuandika barua. Si unaona inavyokupa tabu? Haleluya. Afa anashangaa nimekuonaje? Haleluya. Anashangaa nimemuonaje kama kalamu yake inafanya nini? Haifai kuandika barua ile. Maana yake ujumbe utakuwa umefanya nini? Hauonekani. Umeandika salamu, haionekani. Barua lazima iandikwe kwa kalamu, kwa wino unaosomeka. Unajua ni kwa nini? Haleluya. Unajua ni kwa nini? Kama kalamu haina wino, maneno hayatasomeka. Na kama maneno hayatasomeka, ujumbe hautafika. Kama ujumbe hautafika, lengo halitatimia. Ndio maana kalamu lazima iandikwe. Amini, amini, barua lazima iandikwe kwa kalamu yenye wino. Haleluya. Kwa hiyo ninaweza kukushangaa mama, baba, kama utaandika barua kwa kalamu ambayo imeisha wino. Nitakushangaa. Haleluya. Kwa kalamu iliyoisha wino haiwezi kuandika barua, maana ujumbe utapotea. Haleluya. Paulo anasema ninyi ni barua, wewe ni barua. Haleluya. Haleluya. Sifa ya nne. Sifa ya nne, barua huandikwa na watu wenye mikono safi. Huwezi kutoka shamba na mikono michafu kashika kalamu eti unaandika barua. Utaonekana mbumbumbu, mzungu wa reli. Ni mtu ambaye hujitambui. Barua lazima iandikwe na mikono safi. Namkumbuka mzee Matayo, baba yangu Matayo, chuma ile. Wakati anakuita anakuambia njoo hapa. Njoo uandike barua hapa. Haleluya. Nataka kuandikia barua makanisa au watoto wake, kaka zetu wakubwa. Cha kwanza nakumbuka siku moja kaniambia umenawa mikono? Si ndio? Dada anti anacheka sasa nakumbuka. Umenawa mikono? Unajiangalia, ala kumbe sijanawa. Alafu nakwambia toka hapa. Njoo hapa ili huruma, njoo hapa. Njoo hapa. Haya. Unaweza kukaa? Unaweza kuweka kukaa angani? Kaa. Kaa. Sisemi ukae chini, nimesema kaa angani. Sasa na mimi ndio nimekaa hapa hivi. Leta mikono yako. Mikono michafu. Toka hapa. Chafu. Chafua barua, utachafua karatasi. Mikono yako ni michafu. Ujumbe hautaonekana, hautasomeka nini vizuri, maana sifa lazima uwe na mikono misafi. Paulo anasema ninyi ni barua. Haleluya. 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 Tulioiratibu sisi wenyewe. Anaona fahari kwa ajili ya kanisa la Korinto, kama jinsi ambavyo Roho wa Mungu anapaswa kuona fahari kwa ajili yako, kama jinsi ambavyo baba mchungaji anapaswa kuona fahari kwa ajili yangu, maana mimi ni kanisa, mimi ni barua. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na karatasi zile zilikuwa ni karatasi zenye viwango. Amen. Karatasi zenye ukiandika maneno hakuna kufutafuta. Sikuwahi kuona barua mtu amepokea barua ina uchafu, ya kwamba mtu amefutafuta, kama wanafunzi wale wa shule za msingi ambao wanaweza wakafutafuta, ni mwiko. Barua, baba ulipokea barua ambayo imefutwa futwa, halafu ndio unaanza sasa kuandika. Salamu baba mpendwa, utakapokujua hali yangu mimi si jambo, si ndio? Haleluya. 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 Unaandika ujumbe unaoeleweka, ujumbe ambao Ujumbe ambao, sifa ya tano, ujumbe ambao msomaji akianza kuusoma anakuona wewe, si ndio? Anaanza kukuona mahali ulipo, maana ujumbe umekamilika. Unamwambia mwanangu, shamba letu la mihogo huku Katumba, huku Buhigwe limekuwa vizuri, mwezi wa 5 tunakaribia kuvuna. Kwa hiyo nakuomba baba unitumie hela. Ukisoma hiyo barua, si unaanza kukuta huko kule shambani, si ndio? Unaanza kujikuta huko wapi? Shambani. Unaona mihogo ilivyostawi, ilivyo tayari kuvunwa, unasema kweli hapa mama nampelekea pesa. Haleluya. Waswahili wakasema barua ni nusu ya kuonana. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa ile barua iliyoandikwa na mama yangu, mama mdogo, mama yangu Hendana. Jamani, mimi huyu ni mama yangu, si ndio? Hivi unajua mimi na askofu na ndugu zetu, huyu mama ndo aliyetutunza huyu. Lakini sasa cha ajabu Mungu akaja kutuunganisha tena, addition mdogo wetu akaoa kwake. Sasa si mama yangu kabisa? Ni mama sio mama? Ni mama. Haleluya. Sasa namtolea mfano tu yeye. Alipokuwa naandika ile barua kwenda kwa mzee Hendana, si ndio? Wakati mambo yanakaribia, ukimuuliza maneno aliyoyaweka hayakuwa maneno ya mchezo mchezo. Herufi zilikuwa lazima zisomeke. Aidha zimelala kushoto au zimelala wapi? Na wadada wengi miandiko yao imelala wapi? Ukiangalia tu kwenye bahasha unasema yeye kumekucha. Mzee Hendana hayupo, mzee wangu yuko wapi baba? Nampenda sana yule baba yule, amekaa kama yule askari wa Marekani CIA. Kivana ile miwani yake nyeusi. Haleluya. Mzee Hendana alikuwa akiipata barua kama hiyo, kwanza lazima apige kifuani. Amen. Lazima ajipige kifuani halafu atulie. Maana anajua ina ujumbe usiokuwa ujumbe wa kawaida. Amen. Sisi tu waandishi wa barua, kama unaandika barua, unajua ukiwa na mchumba utamwandikia barua, si ndio? Achana na hizi message zenu mpaka mnakosea. Siku hizi hatuna waandishi. Wanakosea kweli kweli. Kama huamini, angalia message unazotumiwa. Unakuta mtu anaandika naomba kituo, unitumie kituo, pesa kituo. Hujapata message za namna hiyo? Tuambiane, hujapata message za namna hiyo? Umepata hujapata? Si ninyi GNZ semeni, hamjaandika message za namna hiyo? Naomba kituo, unisaidie kituo, mtaji kituo. Sasa hiyo ni barua, ni nini hiyo kitu? Eti hujapata message mama mwenyekiti za namna hiyo? Eh? Ni kwa sababu hawa hawajui kuandika barua. Barua zina utaratibu wake, na ukipata kila kituo kituo kituo, ujumbe hakuna. Mwenye akili anasema huyu msumbufu huyu ananisumbua tu hapa, nini huyu? Kama unaomba hela kwambia kwani mimi baba yako? Tayari umeshamkasirisha. Maana umeshindwa kuandika, ujumbe haupo. Lakini barua lazima iwe na misingi. Paulo anasema ninyi ni barua. Ninyi ni barua. Tena barua iliyoandikwa sio kwenye mawe. Haleluya. Sio kwenye mawe. Barua imeandikwa kwenye nini? Mioyo ya nini? Biblia inasema mioyo ya nyama. Kuna moyo na moyo wa nyama. Haleluya. Kuna moyo na moyo wa nyama. Unaweza kuwa una moyo, umeokoka, una moyo lakini huna moyo wa nini? Huna moyo wa nyama. Paulo alihakikisha ya kwamba ili iwe barua, barua yenye ujumbe, ujumbe unaowafaa watu, lazima iandikwe kwenye moyo wa nyama. Haleluya. Sio moyo, moyo wa nyama, moyo wenye utii, moyo wa usikivu, moyo uliojaa unyenyekevu, moyo uliojishusha. Huo ndio moyo ambao ikiandikwa barua, wasomaji watasoma na kupata ujumbe. Haleluya. Wasomaji watasoma na kupata nini? Ujumbe unaokusudiwa. Na Paulo anasema barua hii inasomwa na watu wote. Ndani ya kanisa barua yako lazima isomwe. Haleluya. Ndani ya kanisa kwanza lazima barua yako isomwe. Barua yako inasomwa nini ndani ya kanisa? Barua yako inasomwa, ina ujumbe gani ndani ya kanisa kwanza?
Sisi ambao tunasema tunakwenda mbinguni, and thereafter barua yako inasomwa nini huko nje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una barua yenye ujumbe gani ndani ya kanisa la Mungu? Una barua yenye ujumbe gani kwa wamama wenzako? Una barua yenye ujumbe gani kwa vijana wenzako? Una barua yenye ujumbe gani kwenu ninyi wapiga mziki? Na mtaongea na nyie baadaye. Una barua inayosema nini kwa wababa wenzio? Una barua inayosema nini kwa vijana wenzio ndani ya kanisa kwa? Haleluya. Je, ina ujumbe au haina ujumbe? Au imefutika futika? Barua nyingine hazina ujumbe, nyingine zina ujumbe uliofutika futika, watu hawapati kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasema wagonjwa, Bwana Yesu asifiwe kwa sauti. Haleluya. Haleluya. Barua lazima iwe na nini? Na ujumbe. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikwambie, waandishi wa barua hawakuandika barua bila gharama. Uandishi wa barua una gharama. Haleluya. Una nini? Una gharama. Barua nzuri ni barua ambayo mwandishi amechukua gharama. Bila kuchukua gharama huwezi kuandika barua nzuri. Ni lazima moja, utanunua karatasi. Amen. Amen. Utanunua nini? Karatasi. Unaambiwa Pauli, nikaleta karatasi dukani, hela imetoka. Amen. Haleluya. Lazima utenge muda, uyaache mambo yako mengine yote ili ukae uandike nini? Barua. Kama umejifungia chumbani, kama sijui uko sebuleni au kama uko sitting room, lazima utenge muda uweze kuandika barua. Ni gharama. Amen. Lakini ngoja nikwambie waandishi wa barua hawa walivyokuwa wanaingia gharama. Gharama nyingine lazima utanunua nini? Bahasha. Umenunua karatasi, umenunua bahasha. Amen. Haleluya. Lakini lazima ununue stempu ya kuweka ili barua hiyo iweze kufanya nini? Kwenda. Hiyo ni gharama nyingine. Nikwambie gharama nyingine. Wakati huo tunatumia barua, lazima utoke kama ni kijijini, si ndio? Uende mjini, posta. Amen. Usipoenda posta wewe mwenyewe utamtuma mtu. Na ukimtuma mtu huna uhakika kama ataifi, maana anaweza akadondosha, haimhusu. Haleluya. Inakuhusu wewe mwenye barua. Lazima uingie gharama. Lazima uingie gharama. Kwepeki. Ni lazima maisha haya ya wokovu haya, lazima tuingie gharama. Na gharama ni ya mtu yeye mwenyewe. Gharama yangu ni ya kwangu mwenyewe, hailingani na haitafanana na ya kwako. Haleluya. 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 Na kama huwezi kuingia gharama, my friend, you are finished. Amen. Haleluya. Lazima uingie gharama. Lazima uingie gharama, uingie gharama ya maombi, uingie gharama ya kujitoa, uingie gharama ya kumtumikia Mungu kwa pesa yako, maana unaonyesha ya kwamba ndani yako kuna kitu. Haleluya. Biblia inasema Yesu aliingia gharama, akaiacha mbingu. Haleluya. Akaiacha nini? Mbingu. Ndugu yangu mmoja alikwenda kijijini kwao Bukoba. Sasa sijui kama wa Bukoba mko hapa, na hata kama mko hapa mimi ni wenu, ingawaje madhabahu haina utani. Akaenda na vile vitoto vyake. Wale watoto alikuwa hajawapeleka nyumbani kwao toka wazaliwe, wakafikisha miaka 7. Sisi ambao hatupeleki watoto majumbani kwetu tunafikiri tumezaliwa mjini. Shida sana. Haleluya. Watoto wamefika kijijini, wanakwenda kujisaidia ni choo cha shimo. Si mnavijua vyoo vya shimo? Mnavijua eh? Mnavijua hamvijui? Wote ni wa mjini. Si unavijua eh? Sasa mtoto anasema kwanza kuingia pale anakuta shimo. Anaanza kuona mimi nitafanya nini? Kia, akamwambia mama hapana, akarudi. Amejikaza, lakini mwili Mungu alivyoumba unataka kilichomo kitoke. Amen. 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 Jinsi Mungu alivyoumba kwa wakati wake, kilicho kichafu kinatoka kwa wakati wake. Na Mungu atazungumza na wewe kwamba sasa nenda. Si ndio inavyokuwa eh? Sasa nenda. Unakwenda, hutumwi na mtu. Unanyanyuka tu wewe mwenyewe unakwenda. Ndivyo Mungu. Kijana yule akaangalia lile shimo tena akasema a a. Akarudi akamwambia baba, turudi kwetu. Huku sio kwetu.
Hapafanani na kwetu. Hapafanani na kwetu. Hapafanani na nini? Akasema huku si kwetu. Lazima tuishi maisha yanayofanana na kwetu, na kwetu ni mbinguni. Haleluya. Yaani ni lazima uishi maisha yanayofanana na kwenu ambako ni mbinguni, sio hapa. Yesu Kristo, Biblia inasema hakuona taabu kuacha mbingu. Amen. Hakuona taabu kuacha nini? Haikuwa gharama ya kawaida kuacha mazuri, kuacha ufalme, kushuka duniani kwenye shida, kwenye tabu, kwenye dhiki, kwenye watu ambao hawajielewi, watu ambao ni dhoofu, maskini, wenye magonjwa, ambao hawana ustaarabu. Halikuwa jambo nini? Dogo. Angeweza kusema hawa sio wa kiwango changu. You are not of my type, I'm sorry. Si ndio? Si, kuna watu wengine wanakuambia hivi. Nakwambia yani wewe sio wa type yangu, hata gari yangu huwezi kupanda, sio wa type yangu, sio wa kiwango changu. Si ndio? Ukimsalimia anakuambia kaa mbali, wewe na mimi ni nini? Ni mbingu na nini? Na ardhi. Yesu angekuwa na sababu ya kuona hivyo, lakini akasema hakuna namna, nitakwenda. Haikuwa gharama ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Lakini zaidi ya yote akaanza sasa kuteswa, akaanza kusulubiwa, akaanza kudhihakiwa, akaanza kusimangwa, akateswa, akapigwa, akavumilia. Biblia inasema hata mateso yakaenda kwenye mauti. Biblia inasema mauti ya msalaba, mauti ya aibu, mauti ambayo ilikuwa ni ya watu wenye dhambi, haikuwa gharama ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Haikuwa gharama ya kawaida. Lakini neno la Mungu linasema hivi ya kwamba, amen. Haleluya. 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 Baada ya kuingia gharama ile, akajikuta anakuwa na kitu cha ziada cha kufanya, cha kutingisha ulimwengu, ukatambua ya kwamba yeye ni Bwana. Kuzimu wakajua yeye ndiye yeye, hakuna mwingine, baada ya gharama. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie sifa nyingine ya barua. Sisi waandishi wa barua, barua huwa inagongwa muhuri, eh? Simewahi kuona barua zimegongwa muhuri? Eti mama, si unakumbuka eh? Hata barua za ofisi, askofu akiandika ataigonga muhuri. Amen. Ule muhuri unaonyesha, unathibitisha authentication kwamba hii barua ni barua halali, hakuna sababu ya kuionea nini? Mashaka. Amen. Haleluya. Barua inagongwa muhuri. Yesu baada ya kufanya kazi yake akatugonga muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu. Amen. Na Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na manabii ya kwamba sisi ni watu gani? Ni watu gani? Eti ni watu wa walala hoi. Eti ule muhuri wa Roho Mtakatifu unashuhudia kwamba sisi ni watu gani? Eh? Ni wana wa Mungu, eh? Haleluya. Ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, muhuri umegongwa king. Kwa hiyo ukitembea ni barua yenye muhuri wa Roho Mtakatifu ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na mwana wa Mungu tabia zake ni sawa sawa na za Mungu. Haleluya. Haleluya. Wana wa Mungu tabia zao ni sawa sawa na tabia za Mungu, tofauti na tabia za dunia. Haleluya. Lakini Biblia inasema, Paulo anasema hivi ya kwamba barua iliyoandikwa imeandikwa kwa wino. Haleluya. Imeandikwa kwa nini? Kwa wino. Na wino huo sio wino wa mchezo mchezo. Wino huo ni nini? Ni Roho wa Mungu. Amen. Haleluya. Wino ni Roho wa Mungu. Huwezi kuwa barua yenye ujumbe kamili kama Roho wa Mungu hayupo. Amen. Kama Roho wa Mungu hayupo, hauna ushuhuda. Utafanya kuekti, utakwenda unavyotaka wewe. Lakini kama barua imeandikwa kwa wino, wino huu ambao Biblia inasema, Paulo anasema ya kwamba ni Roho wa Mungu, basi utakuwa barua. Amen. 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 Maana utapita, unakwenda Wanakuambia mambo ya ovyo, anakuambia jibu hivi. Amen. Jibu hivi. Atakupa majibu. Utakuwa mnyenyekevu. Wamekuchokoza, unataka kugombana, anakuambia sisi hatugombani, sisi ni wanyenyekevu. Haleluya. Sisi ni wanyenyekevu. Unataka kupandwa na hasira, atakwambia no, sisi ni wapole. Maana tulikuwa wanyenyekevu na wapole hata mauti ya msalaba. Ni kwa sababu ya nini? Wino, wino, wino. Umeweka ujumbe ulio kamili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Wino, wino, wino. Umeweka maneno, umeweka maandishi ambayo yana ujumbe kamili, yanasomeka. Barua ambayo haijaandikwa kwa wino wa Roho Mtakatifu ndio zile barua ambazo zinaishia kanisani. Ule wokovu na utumishi wa ndani ya kanisa. Ukigeuka kulia kushoto, ukaanza kutembea nyumba ya tatu, ujumbe hakuna. Amen. Ujumbe hakuna. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wino ulioandika ni kidogo. Yamkini mtu huyu, kijana huyu, wino umepungua. Haleluya. Haleluya. Wino umepungua. Wino umeanza kuisha. Ndio maana ujumbe hauonekani. Ndio maana anaweza akawa na hasira. Ndio maana anaweza akawa ni mtu wa mashindano. Ndio maana anaweza akawa ni mtu wa chuki. Ndio maana anaweza asieleweke, maana wino umepungua. Sasa watu wanashindwa kuelewa hii ni barua au sio barua. Kama ni barua imeandikwa na nani? Imetoka wapi? Mbona haina mwenyewe? Mbona inatuchanganya? Mbona haisomeki? Mbona haieleweki? Kwa sababu wino umepungua. Amen. Kwa sababu, narudia, kwa sababu wino umepungua. Wino ukipungua kwa wamama, kiwango cha Roho wa Mungu kikipungua, lazima mgombane. Mtavaa vitenge kwa mashindano, mtavaa viatu kwa mashindano, mtafanya mambo yote kwa mashindano, maana wino umepungua. Hamtania mamoja, mtarubaruba tu vijana, maana wino umepungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Wino ukipungua, hata kanisani huwezi kuwahi, maana wino umepungua. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wino ukipungua inakuwa shida. That's why I was thinking as we are moving to the Holy Spirit Summit, lazima tuanze kufanya maandalizi. Haleluya, haleluya. Lazima tuanze kufanya maandalizi. I have to ask myself, je, mimi ni barua inasomeka? Nikipita watu wanasoma? Wakati mwingine nikisoma Biblia, nilikuwa nina maandiko, nikasema hey, kumbe mimi ni sawa na gari ya matangazo. Amen. Yaani wewe hapo ulipo ni sawa na gari ya nini? Gari ya matangazo. Amen. Yaani wewe gari ya matangazo, mtu aliyokoka ni sawa sawa tu na barua ni sawa sawa na gari ya nini? Ya matangazo. Unapita tu mtaani watu wanasikia unachokisema. Sasa kama unaongea kama bubu, unabwabwaja, watu hawataweza kupokea hayo matangazo. Hawataweza kununua hiyo bidhaa ambayo wewe unainadi. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu huna ujumbe kamili, mara useme hiki, mara useme hiki, mara ufanye hili, mara ufanye hili, watu wanapotea. Paulo akawa na fahari ya kanisa la Korinto, akawaambia ninyi ni barua.